Ni ya muhimu sana niyazungumzie kama mwana Kenya. Na ya kwanza ni kusupport the president. Ile mambo amesema jana akiwa kwa kanisa Nyahururu, I'm supporting it. That this is an issue, na aka appreciate vijana kutokea, yeye mwenyewe president aka appreciate vijana kutokea na kuweza kuanza kuparticipate mambo ya nchi hii. Na unakumbuka amesema yeye mwenyewe there is an issue, amesikia na amefurahi kwa kuona vijana wametokea kuparticipate mambo ya nchi yao. That was very important for the president and we should support that. Na unajua hata wakati tulikuwa nafanya campaign, ile campaign tulikuwa nafanya, rais alikuwa amesema na ni mzuri sana, alisema kuna agenda, alisema lazima iwe on the table. The same time alisema hivyo that this discussion of youth, of young people, of bottom up lazima iwe on the table, which was very good. Our president is repeating the same thing and he has remembered and he has said hii mambo ya vijana wametoka mzuri na they are very peaceful, na akapongeza hiyo, they are very peaceful na hawana shida na mtu, na ameona si is across the Kenya, sio ukabila. Rais ameobserve hiyo mambo kwa njia mzuri sana na tunashukuru yeye, lakini kuna mambo nyeti tunataka rais wetu kukuambia. Many things you are doing the right things the way it's supposed to be done, lakini the surrounding, and I want to repeat this, is the biggest problem. Na hii watu wanaelekea kukuangusha kwa sababu they are not telling you the truth, they are just inciting. Ukiangalia statement D ule ulimtoa kwa barabara that's the other day akiwa kwa demonstration ile ilikuwa anasumbua serikali ya hiyo ingine ya Uhuru na ingine. D sasa amenona, amekuwa round round, kichwa, mwili, anaanza kuzungumza things is not advising you, and you know he is behind the whole bill. This one, maybe he might be advising you wrong. The president, you want a good deal ya kusaidia Kenyans, lakini ile statement inatolewa na watu surrounding you, that's where there's a problem. Ndiye anasema ati yeye anajua hawa watoto wametokea ni watoto wa matajiri, ati wale walirudi ama walifaidika kwa serikali ambaye zilikuweko. Sasa ameturudisha nyuma, amerudisha vijana nyuma, ameanza kuzungumza mambo ya historia ya watoto wetu. That's in the right direction. Faruku anasema ati hii watoto ni terrorist. A statement live by Farouk that these children are terrorists. Surely, when you tell the police these children are terrorists, what are you telling them? Unaambia polisi waue hawa watoto. That's what you are saying. Unasema waue hawa watoto. Huyo ni Farouk, one of the advisors, anazunguka kwa mikutano akiincite. Kimani Ichung'wah anatokea anasema hawa watoto ni ya matajiri, wanatumia iPhone, wanatumia nini, hata wanaenda kukula kuku sijui KFC, sijui wapi, sijui Jaffa. Those are the statement of arrogance ambayo inaleta shida ambayo tuko nayo hapa. Cheruiyot naye nisikia pia akizungumza statement kama hiyo, senator wa Kericho. Our president, we elected you na tunataka kugovernance this country in a good way, lakini the surrounding, hiyo ni mambo moja tunazungumza mambo ya budget ambayo inaendelea, lakini the same people, they are the people inciting and organizing, inciting politically. Hawa watu ndio bado pia wanazunguka kupiganisha wewe na deputy president. They are the same people, sio watu wengine. Wakizunguka wanataka kutenganisha mambo ya milima na mambo ya Rift Valley. How? I will explain. Deputy President, he is a deputy you in your work. Anazunguka vile ulizunguka Mount Kenya na ukaenda kila pahali. There was no any objection for going everywhere in the central.
Lakini hiyo grupu yako hiyo wanakuzunguka, kina Murkomen, kina Faruk, kina Sudi, wameleta hiyo mtindo. Deputy President was supposed to go Eldama Ravine kwa harambee, alikuwa amealikwa na Silma na kila kitu ikapangwa, lakini ikakutana na siku ya holiday ya Waislamu on Monday. Faruku akapigia mjumbe wa huko simu Silma, kamwambia, "Don't allow the deputy president to come here. We are going to finance you and to give you the money you want, na tutakuletea mgeni wa heshima," ambayo walipelekea Mudavadi. Mudavadi kufika huko anazungumza mambo ya ukabila. Hii ukabila, and I want to ask the president, I don't know how you are born as a Kalenjin. I don't know why I was born as a Kikuyu. I don't know why kuna Waturkana, kuna watu wa kabila zingine. Kila mtu aliumbwa akiwa kuna pahali alitoka. So mambo ya ukabila tuweke chini, tuzungumze mambo ya region, kwa sababu ukabila, kila mtu alizaliwa almost 46 tribes in Kenya. Hatuwezi kukosoa Mungu kwa kutuumba vile alituumba na lugha zetu na kutuumba pale tulitoka. We don't know. I don't know why I was born a Kikuyu. Mimi sijui. I don't know why I'm in Rift Valley. And some of Kikuyus are in Central. I don't know why. I cannot challenge God because of that. Ile watu wako Rift Valley, I don't know why they are there. I don't know why watu wako Turkana. I don't know why Wakamba wako kwa Ukamba. I don't know why Masais are grazing in Narok, Kajiado. We don't know. Kwa hivyo jina ukabila ni hao wanaenesha. Wakijaribu kupiga deputy president, ati yeye anaenesha ukabila. Na ni watu pia fake na ni waoga. Hakuna yule ametokea akasema huyu ni Gachagua, huyu ni fulani anafanya ukabila. Hakuna. Wanazungumza na vumbo, mavumbo. Hiyo ndio wanatumia mavumbo. Ati kuna mtu analeta ukabila. Ni nani huyu? Hata Yesu alisema uanze kuhubiri kutoka Jerusalem. Kila mtu kuna pahali aliumbwa. Hao ndio wanaenesha ukabila. It's not the deputy president anaenesha ukabila. Deputy is organizing his people and talking na mlima. Wajue peace na watakaa namna gani na wataungana na Wanakenya wengine namna gani. Ukisikiza watu wanasema sisi Waluhya, hiyo sio ukabila. Sisi Wabukusu, hiyo sio ukabila. Sisi wa Turkana, hiyo sio ukabila. Sisi wa Kamba, hiyo sio kabila. Watu wa Mombasa wanakutana wanasema sisi hatutaki muguka, hiyo sio ukabila. Lakini watu ya milima wakikutana, what is the problem? Let's listen what they are talking to you, whether they are inciting people ama wanazungumza lugha gani. Now that you can know. Your Excellency, and I want to tell you, hii watu ambayo wameshiba, wameiba, tunawajua. We know how Farouk was, we know how he is now, we know Sudi how he was, we know how he is now. Murkomen, yote watakuja kusema manyumba amenunua Karen, Kitengela, wapi, Athi River. We know all these things. Mashamba amenunua Bali. We know all those things. Si kusema mwana Kenya hajui na haoni. Wakati mtu alichaguliwa alikuwaje na saa hii amekaa namna gani? One of the biggest thing I want to advise you, the president, the advisors surrounding you, unless you change, but they will leave you in the hole. Watakuata kama wameingisha kwa shimo. Politically, economically, they will leave you in the problem. Hii mambo ya hii vijana is not something to joke with. It's not something to joke with. And I'm happy the president, you have engaged yourself with these people. But don't engage those people to talk with them. Arrogant statement, abusive statement. Wameshiba ni kutapikia watu wanatapika. They will not put you together with the people. You are elected. We elected you as our president. We urge you, take lead. We respect you. Hatungetaka nchi ingie kwa shida. Engage yourself, our president, with these young people. Talk with them. We have 3 or 4 things we cannot do at the same time. Hii ni mambo ya uchumi. This is the bill which is giving us problem. Hapa ni siasa imeingia. Hapa ni vijana. We cannot fight with the four things at the same time. Hata kama mtu ana nguvu gani, huwezi kupigana na watu wanne at the same time. Utajikinga na mkono gani? Utatupa ngumi na mkono gani ile ingine?
So we must come together. Na mimi nakuomba hasa, nimetoka Rift Valley Nakuru. Mimi nakuomba watu ambao wanataka kudivide watu ya milima na watu wa Rift Valley ni adui yako namba moja. Hiyo Gachagua angeenda na vile wakarukia huko. Alikuwa anaenda, wanaenda amepanga kwenda kwa Mutai, wamekimbia huko, wameambia Mutai, wachana na hiyo, wacha tukuletee pesa na tukuletee mgeni wa heshima. Hii pesa inatoka wapi? Hii pesa inatoka wapi? Kutoka hiyo Deputy President sehemu zake program yote amepanga, wanaenda kupinga. You are giving a sympathy vote to the deputy president in a very big way. And I want to put clearly, our people in the Rift Valley, especially Kalenjin, they don't want this nonsense. The Kalenjin community and the people are saying in the Rift Valley, they are saying they will not be incited. Vile walishikana na milima na wakapiga kura na kabila zile zingine, they want to be there. Pongezi sana kwa watu wetu na wasikia kwa maredio zenyu, ma station yenyu yote. I understand Kalenjin. Ninasikia vile mnaongea, Mungu awasaidie na nawapongeza sana. Because you are saying mambo ya ukabila, mambo ya kugawanywa na watu wachache wale walioshiba, hatutaki. Na msimame namna hiyo hiyo hiyo. We are not ready to part. We are not ready kukosana. Kama tena the issue ile inaendeshwa na Kimani Ichung'wah na hiyo ka group ati ni ya kuimpeach deputy president wabunge. Let's continue and do it. But to that president, I urge you, advise these boys. There are only two ways ya kuweka deputy president mwingine. Two ways. Only two ways. Moja ni kuvunja serikali, ufanye uchaguzi. Then you can appoint. Itakuwa peaceful, kidemokrasia, wananchi wataamini imefanyika ni ukweli. Ya pili ni watu wangoje mpaka 2027. Ukifika hiyo 2027 uchague running mate yule unataka. That will be fine. Kidemokrasia. Lakini kwa hii njia wanapita hii ni ya kuincite Kenyans na ni ya kukosanisha Kenyans. And the end of the day utabebeshwa mzigo ambaye sio yako. Na hii vijana. There are four or five. Central iko watu kama nne, Pande iko kama nne. Hata nashukuru Ndindi Nyoro naona amekuwa mtoto mwerevu, amezungumziwa na wasee, nafikiri amerudi chini. Mtu ambaye anaongoza incitement inaitwa Kimani, ati ndio majority leader. How can you be the majority leader na wewe ndio una incite watu? You are inciting people. Unazunguka na mandego mkipeleka pesa wapi, mkifanya harambee. Why are those people mnaenda kutusiana mkikuja kwetu Rift Valley? Why are not going Central? Mtukanana hiyo maneno mnatukanana mkiwa Central. Why are you not going there? You have put MP in an awkward situation. Kwa sababu Wanjiku, mutafika wakati mnataka Wanjiku. And Wanjiku is waiting his time. Na hii mambo ya vijana hawa naomba, don't kill our people. The police should not kill youth. Vile president alisema, let's follow that channel ya kukaa chini na kuzungumza. And the president can do that. Yeye peke yake he can do that. Lakini akiwachilia hiyo wakora wanazunguka kwa sababu ya pesa, this country is going to be in the fire. Let's not joke with these children. I have my grandchild. Aliulizwa na mama yake ambaye ni my daughter. Do you know about these things? Naitwa sijui Gen Z, sijui nini, do you about it? Alimwambia, mami, it's not about Kenya. It's not about Kenya. We are all communicating in the world. It's not Kenya. They are communicating in the world. Another level has come ya teknolojia. Wakisikia watu na vijana na vijana, kama ni masupermarket wana support opposite, si mambo ya kuwasaidia, wanasanyana wote wana tweet, don't buy from that shop, don't buy from that nini. Is that the direction we want to go? These fights will not be solved na kuua watoto. These problems will not be solved na kupiga watu risasi. It can only be solved on discussion. Look at Israel. Right now, nchi yote ya dunia inasema vita imepiganwa, watu wamekufa wengi. But what is the solution? They are saying, let's discuss. That's what they are saying. So the solution is let's discuss. So we are urging the president, even politically, hawa watu wanazunguka huko wakipiga deputy president, Wakitaka kutenganisha hao na watu wa Mount Kenya, it will not work. We are solid in Rift Valley with all tribes. We have no any interest. And by the way, we only 2 years. 2 years. Hii tundume na lukaruka kama anakimbisha ng'ombe kwa ni ndama kwa nini kwa boma. Wakiwachiliwa miaka ingine na bakia 3, this country will not be together. Hii nchi itakuwa imepasuka. These boys ukiwaangalia, hakuna ukabila, na rais alisema namna hiyo. I'm talking what the president said. Alisema hii watoto hawana ukabila. Kuna wasichana kutoka all tribes of Kenya, about 46, 45 tribes. They are there, all of them, and they are working together. And the language they are using, it is one of being Kenyans and the way they want to solve a problem of this country. You see, even this budget, kama ingeongelewa kwa njia mzuri, elezea vijana, let's have a sitting. Why are we doing this? Kuna deni mingi, tuna hii. Pengine vijana wangeadvise na waseme, fine, we agree kuna deni mingi, lakini tuende pole pole, tuondolee hii, tuondolee hii. I think that's what the president in his head he is thinking to do in this country. Lakini hawa wanazunguka wakiendelea namna hiyo, this country is going to burn. But I'm saying no more killing. Don't shoot the children. It is a curse in God. Mtoto amezaliwa kama huyu aliuawa, mama yake, she is a single mother. Na alikuwa na watoto ngapi? Only two children. Two. You have killed one. Watu waache kusema we know how the mama, huyo mama ana feel. Nobody can feel what that mama can feel kama mtoto wake amepigwa na risasi. Si ajali, si ugonjwa, kupigwa na risasi. I'm urging the way the boys were very peaceful. Let's engage them in the peaceful way. Let's have a discussion the way the president said, and we are going to reach somewhere. Tukikuzwa na dia ati hawa ni watoto wa wale waliloot nchi hii. Where were you? Where were you by that time wewe mwenyewe? Where were you? Your father maybe then he was also there. Kimani Ichung'wah akisema ati watoto ni matajiri. Ni nani tajiri kuliko wewe today Kenya? You are a billionaire. So you are also part of that. Watoto wako wako hapo ndani. So let's be careful. Na kitu ya ajabu nataka kuambia president wa Kenya, and this I want to be noted. Hii watu hana fikira zao za ubongo ya kutumia. Wakati rais alisema namna hiyo jana, you would stay in the camera and laugh and say fool people. Unaona watu wajinga wanaanza tena kusema, hey, hii ni watoto yetu, hey, hii watoto yetu, tunaomba tuwe na discussion. Hiyo ni Sudi, tuwe na discussion. Huyo ni Kimani. Kimani Ichung'wah, wewe una aibu. One day, one hour unasema hivi, president akisema unasema hivi. You don't have your own brain. Ni kizungu tu mingi, no wisdom, kizungu mingi. President, if you can say that, na hawa sycophant wote wanaanza kuimba ile nyimbo umepeana direction, even politically, tunakuomba tell them to respect the deputy president. It's not about the deputy president, it's about the country, the institution, the law imekubaliana na imesema the procedure, and I have given those procedures. So let's not stop those sycophant, na Wanakenya wanawajua, and we are not going to be incited Kenyans. Na appeal to my children wale wako, mi naomba agree the way the president said, engage with him. Afadhali msemage he did not listen what you have engaged, lakini engage the president the way you have said. Start the discussion. I know he is a sharp president and we can have discussion and he can change many things because of you youth. From the beginning of our campaign alikuwa anasema mambo ya youth, mambo ya youth, mambo ya mama mboga. So let's remind him these are the same boys pia tulikuwa na promise kwa kupata hiyo.
Labda hawa vijana wanaonekana wako peaceful wakiwa pale kwa street, na venye president pia alisema jana, ni vizuri wapewe nafasi na waache kushikwa, wapewe nafasi tu wafanye peaceful demonstrations.
That's what the president said. And that's why I have come to give this statement, supporting him. These boys, they are the most peaceful demonstration we have ever seen in Kenya. Peaceful. Hata polisi moja aliumizwa, walikuwa wameset pahali ya kutibiwa na wakapeleka polisi hapo akatibiwa. Kuna mtu aliiba simu wakakamata yeye. Wakarudisha simu kwa mwenyewe na wakapeleka yeye kwa askari. We have never seen this. This is godly. Hii vijana demonstration wanafanya is godly. Na hakuna mtu alikuwa na vita naye. Mkisikia wale wasemekana sijui walivunja duka ya simu, hawa ni usiku wakora walikuja And that's why now the police should be careful. Na vijana wetu pia tuwaambie, demonstration ikifika saa yake ya kufungwa, fungeni, kwa sababu sasa wakora wataingia ndani na wengine watatumwa na hii watu tu kina Kimani Ichung'wah nani wako na pesa na kina Farouk watatuma hawa waanze kuvunja maduka ya watu, ndio muwe blamed, kwa sababu their aim, Kimani Ichung'wah, Farouk, ni vijana wetu wauawe, and we are not going to agree on that at all. Be peaceful, msiguze kitu ya mtu, wacha wapite polepole. Tuliona demonstration I have never seen in my life. Peaceful demonstration for youth. Wale tunaambiwa ati ni watu vibaya. These children tumewasomesha sisi wakamaliza shule. Let's engage as the president did. Alienda nje akatafuta makazi huko nje, akafungua pahali wataweza kwenda kufanya kazi. Foreign currency inakuja sasa. Let's also engage locally. What can we be able to do? Kama huyo unasema ati Kimani Ichung'wah na hao watu wanazungumza. Wana Kenya are going to have topic. Kama ni Kimani Ichung'wah, shemeji yake ni PS, sister ya bibi yake ni ambassador, sister yake yeye mwenyewe amepewa nomination Nairobi na si wa Nairobi. We have 19 records ya hiyo watu. Tumejua vile wameloot nyumba zote za railway, hata kina Ndwale nani, we know they have looted nyumba za railway zote. Everything is them. Biashara zote, Your Excellency, ni them. Nobody else is accessing that. It's about the family, it's about the girlfriends. We cannot accept this. We did not fight for this government, for individual people kuweza kuchukua mali yote. Your Excellency, nikimalizia, ningependa kuomba wewe, hii mambo ya railway imekuwa nafasi kubwa ile ilivunjwa na hiyo serikali ingine. Mimi naomba imechukuliwa na matajiri, and this will be a fight throughout with youth, kutoka Mombasa kuja Voi, kuja Mtito Andei, kuja Nairobi, kwenda Naivasha, kwenda Gilgil, kwenda Nakuru, kwenda Molo, kwenda mpaka Eldoret, mpaka Kitale. Hiyo nafasi muichukue, mutengeneze stores ndogo ndogo, vijana wetu wapewe pahali ya kufanya biashara. Hii pesa tunawapea ya Hustler Fund, wengine hakuna pahali ya kupeleka, mama mboga hakuna pahali ya kuuzia. Your Excellency, I beg you, I kneel down to beg you. Please, hiyo kutoka Mombasa, hiyo nafasi yote imechukuliwa na matajiri, na tutakuja kuwasema wale wamechukua nafasi hizo zote. Wananchi wenyewe kwanza, Nakuru wanaumia, Gilgil wanaumia, Molo wanaumia, Njoro wanaumia. Iweze kuwekwa nafasi ambaye inaweza kutosha. Sikatani na Kimani, hii kijana yangu ya Molo. Wanasemaga ati ni kijana yangu, mimi sijui, mama yake ndio anajua, lakini ningetaka kusema hivi, hii mambo, huyu kijana aliruka fence akiwa mrefu. Sasa mnaweka yeye kitu kubwa, hiyo sio mbaya, but he should know how to deal with these issues. Anasema ati mkate, watu waachane na mkate, ati inaweka blood sugar, inaweka nini sukari kwa mwili, ati watu wakule keki. Are those languages? Anasema hapa akubali hapa manufacturing things is very expensive. Watu wanaenda manufacture Tanzania ama Uganda, wakuja sasa wauze hapa. Those is statement, arrogant statement, Your Excellency, ndio imeleta shida. The arrogance of the people surrounding you. But your mind is sober and you have so many commitments ili unajaribu kutengeneza. Please be yourself, you are present, we are praying for you. Ili hii kwanza, hii mambo ya vijana, engage yourself. Engage with the people who are supposed to do those things in the way they are supposed to do it. Ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana, makanisa. The churches have participated in this country, sio wote, makanisa fulani wameparticipate kuharibu nchi yetu ya Kenya completely. They are not preaching about God. They are preaching about money. Saa hii kuko na farakano hizi, wanapenda sana kuletewa pesa, waletewe pesa, wanatengeneza harambee, wanatengeneza watu kwa makanisa kuongea lugha mbaya. Ninauliza watu wafuate mfano ya Catholic, wafuate mfano ya PCEA, wameanza kukataa mambo ya ECK. Tunashukuru sana Dr. Sabit, ile mambo amekataa kwa kanisa ya ECK. Tukubali, tuache kuloot watu. Saa hii kuko na shida, ndio amejua kuita watu wa grupu hii, leteni pesa tupende platform, mutukanane. Wengine kuja kutoka hii pande hii, Muincite watu, lakini mtuletee pesa harambee. The churches has prayed. Many churches has played a very bad role ya kuweza kuokota pesa na kupiganisha wanawake Kenya. Na mimi nasikia nauliza, hii mambo yote mmepewa wanasiasa kuja kuhubiri kuja kwa kanisa, ni nani ameokoka? Wanipea ile kodi moja. Ni nani ameokoka? I support the former president Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati alikuwa ile inaitwa maombi, breakfast prayer, alichukua mic akaita Ruto, alikuwa deputy yake, akaita Raila Odinga, akaita Kalonzo Musyoka. Yeye akachukua mic akasema, Bwana Raila Odinga, tumetukanana sana, tumekwaruzana kwa siasa, mimi naomba wewe msamaha. Akachukua mic akapea Ruto. Ruto akaelekea Kalonzo, akaambia Kalonzo, tumekosana, tumepigana, tumetukanana, naomba msamaha. That is the direction we want. Ilipoleta shida kabisa, akaita wachungaji State House waweze kuongea pamoja. And we saw that. Our president lead this on the peace. 56 millions of Kenyans. Kama utaweza, Mungu akuguse. Na wewe unapenda mambo ya Mungu. Ita Raila Odinga ako na followers yake. Ita Kalonzo Musyoka akuja on the desk. Ita former president, he is ready, anasemaga he is just a telephone away. Ita Riggy G na wewe. Five people muonekane mkiongea mambo ya kutuweka pamoja na peace. This country itakuwa peaceful. Please try something we can say as we are saying Uhuru Muigai Kenyatta tried. Even you want to see you trying. Na kama ulisema ukiwa Nyahururu na ukasema neno moja, hii vijana tuta engage na ni vijana wazuri na unawapenda. Hiyo troops yote ikapinduka ikaanza kuimba hiyo wimbo. Hata kwa kisiasa you can tell them. Stop this. Stop dividing Kenya. Na hiyo ndio mimi ningeomba, na mimi ni mzee na nitaendelea kuongea hiyo mambo na sitanyamaza kwa sababu I like my president. Tulimchagua na tungependa aende kidemokrasia ile miaka inatakikana.
Watu kushikwa usiku na kufichwa kwa masel itakuwa suluhisho ama ni vizuri wa approach?
Let me tell you, umeuliza swali mzuri sana. Unajua, if we do this, tunapea polisi nafasi ya corruption. Mambo ya kusema huyu kijana alikuwa alifanya, mnashika vijana usiku, mnaanza kuwapoteza. It is adding fire in this country. If you leave them as they did it with a peaceful way, it's the same thing, tutaweza kuwa na amani. Don't arrest these boys. Nasikia kuna kijana ambaye aliweza kumobilize, na hii serikali haingeweza kufanya hiyo, wakamobilize. He is not in politics, lakini akamobilize 2 million nurses waweze kuwa wanatibu watu. Jamii Mosque, I salute you. Jamii Mosque, I salute you again. I salute you the that time. Mlikubalia hawa wakakuwa na nafasi, mkaweka hapo hospitali, mna treat mpaka polisi, vijana wakiumia. That is very high level of thinking. Very high level. Tunajua hospitali ziko na shida zingine, but you did that thing in the center where there was a problem. And it's not only here. You did in Eldoret, you did in Nakuru, everywhere. Huyo kijana anasikia aliona na akaambia sisi kwa Facebook yake, aliona shida, watu wameumia, watu wamevunjika mkono, people are bleeding. Akaona the biggest problem ni kupata damu. Akaenda kwa kanisa ya hizi jamii za Wahindi, akatweet watu wakuja watoe damu ili anything like that happen ataweza saidia. He was not doing that to incite. He was doing that to be ready of saving Kenyans. Mukashika yeye. We don't know where he is. Release our boys. Release our boys. Have one voice with them. They will not mess anything. They will just talk. But my president, you have done good. Engage yourself with this young.
Katika hii nini ya they are not addressing the issue of unemployment.
Yeah.
Vijana hawana kazi, wanazunguka kuwa free kufanya hiyo nini. Hawa address issue ya unemployment. Wewe una advise ni president mambo ya unemployment?
Well, hiyo unazungumza, umeniuliza swali mzuri. Vijana hawana kazi. Let me tell you what we can be able to do. The president the last time wa campaign alisema this discussion of youth and mama mboga, it must be on the table. Na amerudia sasa, pengine he was very busy. We must look for that. But hatuwezi sisi wote kutosheleza vijana yote kazi.
Lakini ile shida wako naye ni wakiona mtu mmoja kama Kimani Ichung'wah, 19 people of the family wako kazini, 19 kazi kubwa kubwa wako kazini. Hata nisikia watu wakipiga kelele kwa sababu ya barabara. Shemeji yake si ndio huyo PS kwa barabara. You, they are seeing these things. Wameona manyumba hiyo wamechukua. If they can be shared to youth in a good way, watatosheka. And again, it's a discussion. We cannot create a job just at once. We are trying to create industrial park. Rais anajaribu kufungua iweze kuwa mzuri. Na mimi ningeomba afadhali hata barabara ziende pole pole, barabara, lakini we create factories isaidie hawa vijana. So it's an issue need to be discussed so that youth can be able to understand. Kazi ya tai hakuna. Unakuta watoto, mimi na watoto wangu, mimi unaniona hapa, mimi mwenyewe sina kazi, watoto wangu wana degree mbili, masters mbili. See, children, they have no job. Inachukuliwa kubalance watu ya siasa, watu wale walikuwa pande ile, watu walikuwa pande ile ingine, watu walikuwa nini. Tunasahau the foundation, how we started. I urge the president, ile watu walifanya campaign now kukuingiza kwa hii kiti, look at these people, sit down with them. Sasa wacha mambo mingi hata ya kwenda nje sana. Have time in the State House to talk with these people. And that's what Moi was doing, talking with the people, calling the State House, come State House Nakuru, ujue vijana wanasema nini, go State House Eldoret, do the same, all over. Just talk with young people. But we leave it to you as a president. Join us, put us together. Hakuna mtu angetaka nchi yetu iharibike. Asante sana. God bless Kenya.